Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
You are still a young lady.
Bado ni binti kijana.
Don't allow a devil to attack you.
Usiruhusu shetani kushambulia.
God is available.
Mungu anapatikana.
Amen.
When you see a man of God like me, I'm here,
Unapoona mtumishi wa Mungu ni kama mimi niko hapa na naongea na wewe, jua kwamba Mungu
and I'm talking to you, just know God knows you.
Amen.
anakujua.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
You understand?
Amen.
Unaelewa?
Me and you will communicate.
Je, mimi na wewe tunawasiliana?
Yeah.
There are something is going on.
Kuna kitu kinaendelea.
Are you hearing me?
Yes.
Unasikia?
You know what I'm saying?
Unajua
Yeah.
So be careful.
nasema? Kwa uwe makini.
Amen.
Know the trap of the enemy.
Jua mitego ya adui.
Amen.
If you're a Christian, be a genuine Christian.
Kama ni Mkristo uwe Mkristo halisi.
Amen.
It will help you.
Amen.
Itakusaidia.
Everything you don't understand, just come.
Chochote ambacho ukielewe njoo, ukielewe njoo.
You hearing me? There's a many phones, the number form of the ministry is here.
Amen.
Kuna namba za simu za huduma.
Just find it.
Tafuta hizo.
Ask advice.
Omba ushauri.
Don't be busy there in chatting, chatting, chatting.
Usiwe busy kule.
Daddy, we know, daddy, we know.
Kwenye mawasiliano, baba atajua, baba atajua.
Are you hearing me?
Amen.
So be out of the trap. Eh?
Kwa uwe nje ya hiyo mitego.
I don't want to go deep. We understand each other.
Sitaki kuingia ndani zaidi. Tunaelewa tunaelewana hapo.
We understand each other. Eh?
Ndio.
Good.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Naitwa Mary Juke, natokea Goba. Historia mbaya ya mahusiano. Nilikuwa naingia kwenye mahusiano nikawa naumizwa sana kwa sababu niko very sensitive. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kuingia kwenye mahusiano bila sauti ya Mungu kuongea chochote. Kwa hiyo ndio maana nilimshirikisha dadi mwanzo kabisa kabla sijaanza mahusiano. Kuingia tu kwenye mahusiano, dadi ndo alitoa go ahead.
Haleluya. Kanisa mpigie Yesu makofi. Watu wote mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.
Mwezi wa 5 tarehe 1 ndo tulifunga ndoa. Na kipindi hicho chote hakuna stage ambayo tulikuwa tunaenda bila kumshirikisha dadi. Stage zote dadi alikuwa included.
Mabinti mmeelewa hapo, si ndio? Kila kitu kinachohusiana na mahusiano, kama una baba wa kiroho unayemwamini, yani inamaanisha kama baba yako wa kiroho unamwamini, you have to tell him. Lazima umwambie akupe mwongozo ili uweze kufika salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ndoa ya huyu binti ambaye Mungu amempatia. Asante Yesu Kristo. Ndio, endelea dada.
Pia wakati wa process za kufunga ndoa, kuna siku dadi alituita shamba. Alivyotuita shamba, aliongea na sisi mambo mengi mengi sana, lakini wakati tunaondoka akatuambia anaona bright future ahead us. Na tulichukua hilo neno tukaondoka. Mimi mume wangu nature yake na kazi yake ni ngumu sana kuweza kuamini mambo ya dini, kuweza kuamini habari za unabii. Lakini sijui kitu gani kilichokuwa kinampata, akiambiwa kitu chochote cha dadi, dadi akimwambia kitu anakubali. Nakumbuka siku tulivyoondoka baada ya kupewa ule unabii, tukaondoka tukakaa almost wiki mbili. Wiki ya kwanza ya, I mean miezi miwili. Kuna siku tulikuwa tumekaa nyumbani, mimi nilikuwa kwetu na yeye alikuwa kwake. Akapigiwa simu akaambiwa unahitajika kambini sasa hivi. Alitoka akaenda kambini. Alipofika kambini akaambiwa kuna majina yametoka ya kupandishwa vyeo. Akafika pale akaambiwa kuna majina yametoka umepandishwa vyeo na wewe umetoka kuwa ruteni umekuwa captain. Na ile level ya kuwa ruteni alikaa nayo for almost 7 years. Alikuwa ameshachoka. Alisema kwamba mimi yani hii position nimeichoka, nataka niende mbele, nimechoka kukaa katika hii. Na kila kozi zote alikuwa kamaliza, lakini alikuwa amestaki pale pale. Mimi siku naenda kwa dadi nasema as long as huyu kijana amekanyaga ardhi ya hapa shambani Kibaha, Mungu naomba ufanye jambo kwa ajili yake. Na kweli hiyo wiki alishangaa amepandishwa cheo na jina lilikuja yeye mwenyewe kambi nzima. Kwa hiyo namshukuru kwa ajili yake.
Kanisa mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo baada tu ya kufika pale Kibaha na baba akaachilia neno la kinabii, ndio mambo hayo yakatokea.
Ndio. Na haikupita muda mrefu, ilikuwa ni miezi miwili. Kitu kilichokuja kunishangaza zaidi, ametoka kunipigia simu akaniambia, Mary, nimepandishwa cheo kazini. Nakata simu, Na mimi nikawa, kuna rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, Mary, unahitaji kazi mpya? Nikamwambia yeye. Nakumbuka mimi wakati nafika kwa dadi 2016 nilikuwa nimepata kazi serikalini, nilikuwa nimepangiwa halmashauri ya Lushoto, lakini from nowhere tu nilishangaa jina langu limekatwa, sikupata tena kazi, nikawa niko nyumbani and nikawa tumepata kazi ya kujishikisha, yani ambayo mshahara ulikuwa hauniridhishi. Lakini nilishangaa siku hiyo nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniambia unataka kazi? Nikamwambia yes, I need a job. Akaniambia okay, tuma CV yako. Nikatuma CV, within a week nikapata kazi mpya ambayo nalipwa double the salary ambayo nilikuwa nalipwa mwanzo.
Haleluya! Ongeza makofi kwa Jehova we. Yesu Kristo ni mwenye uweza. Haleluya. Endelea dada.
Kwa hayo yote mume wangu amepata kibali sana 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 ofisini kwake. Paka amekuwa akisema wewe, ananiambia Mary, mke wangu umekuja katika maisha yangu, umebadilisha kila kitu, umebadilisha muonekano wangu, umebadilisha maisha yangu kazini, watu walivyokuwa wananichukulia tofauti sana. Hata akiletewa kesi zozote za hata akiletewa kesi zozote za watu ambao wapo chini yake, jambo la kwanza wanalipataga shida sana kwenye mambo ya ndoa ofisini kwao. Kwa hiyo akiletewa kesi za watu, kitu cha kwanza anauliza, anaomba umemuoa mtu gani? Yani anauliza wenzake umeoa mtu gani? Mwenzenu nimeoa mwanamke mcha Mungu, ndio maana ninakuwa na amani katika maisha yangu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote aliyonitendea katika maisha yangu. Ilikuwa ni kipindi kirefu cha kusubiria, lakini niko hapa kwa ajili tu Mungu aliweza kunishikilia na kunifikisha hapa nilipo.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Kanisa mshangilie Jehova we. Utukufu kwa Jehova. Tunamsherekea Mungu pamoja na wewe kwa ajili ya ushuhuda huo. Tunaamini mazuri mengi zaidi yanakuja na tutakuona pia ukishuhudia tena.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.